Power. Kwa majina naitwa Nicholas Galgalo. I am the former national coordinator of Bunge la Mwananchi. Na kwanza I want to agree with Honorable Aliet. Ile vitu ambaye amesema yote is very correct. Ile kitu nataka niongezee ni kuwa nasikia kumekuwa na press conference hapa, na tunataka kuambia whoever the person who planned for that press conference, hizo mambo, the agreement that wanaongea ati on behalf of Bunge la Mwananchi, those words, those statements are null and void because they do not represent the people of Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi ilifanya impeachment and it went through the legal process as per the traditions of Bunge la Mwananchi. Na tunataka kusema kuwa as per now Bunge la Mwananchi is on the political emotions and moods, because on 30th of this month, yule ambaye ati anapanga kuja kusimamisha mambo za kura hapa haitawezekana, liwe liwalo. Yule mtu ambaye hataki kuconcentrate on the issues of wanabunge, huyo mtu atajipata kura zimeendelea na atajipata ako nje. Ya pili, nataka niseme kuwa we know there are plans of some people ambao wanataka kutaint IEBC, na as bona fide members of Bunge la Mwananchi we cannot agree anyone because they are the same species of people ambao walileta mambo za committee wakatuambia five people should plan the leadership of Bunge la Mwananchi, na hiyo tulikuja tukaketi hapa anonymously tukaagree kuwa that will not go through. Juzi wakapanga ati mkutano pale Mfungamano, it failed on their doorstep. Wakapanga kupigana na kuleta mayhem hapa, again it failed. Their last shot ambayo wamepanga ni kuwa ati hii IEBC waitaint, ati ikuwe unconstitutional na isifanyike. We as the presidential candidates, sisi hatuna issue na interference ya IEBC. Na for a record nataka niseme kuwa the last day, the first day hao watu waliannouncewa as the presidential candidates, that is the day that nilisema siwezi ongea na hao watu. Na nataka ni challenge wale presidential candidates wote, whoever mwenye hapo, let us not interfere with these people, because the moment as the candidates we interfere with these people, the enemies wataingia hapa na watainterfere na watastop that process ya elections. Yule ambaye anataka kujidanganya, yule ambaye anataka kujidanganya, I want to make it clear and I vehemently, vehemently agree that on 30th of this month, members of Bunge la Mwananchi, we are going to have a rebirth of Bunge la Mwananchi. We need to change the perception of Bunge la Mwananchi because the perception of Bunge la Mwananchi pale nje is extremely negative. Watu wanaona hii Bunge la Mwananchi ni kama it is a breeding ground of crooks. It is like ni breeding ground ya watu ambao hawana mwelekeo. And we can only change the face of Bunge la Mwananchi by having the right leadership. Tusikuwe na watu ambao wanatembea maofisi za watu wakiomba pesa. And if at all kutawahi kuwa na pesa yote ya watu wa bunge, that money must trickle down to members of Bunge la Mwananchi. Asante sana. It must trickle down to members of Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi should move from mambo za pesa kidogo kidogo hapa. Because hapa hakuna leadership yote ambayo iko na right time data ya wanabunge hapa. Hapa tuko na watu ambao wamesoma degree. We have people wamefanya masters. We have people wamefanya diplomas. Watu ambao wako na certificates. We have wale wamemaliza form 4. But we have never have a leadership ambayo imeenda kulobby jobs kwa watu wetu wa Bunge la Mwananchi. Hapa lazima tuhakikishe tuko na uongozi ambaye inatengeneza the right connection between the members of Bunge la Mwananchi and the employer or the person who is ready to help members of Bunge la Mwananchi. And Bunge la Mwananchi hapa Jeevanjee is the national headquarters. Yule ambaye ati anaenda kutangaza sijui National headquarters imeenda wapi?
Huyo ni rais anaongea.
Hapa hatuwezi kubali maneno kama hiyo, na tunafaa kujiuliza as members, mbona ati empowerment inapelekwa bunge ingine?
Yes.
Sitaki kusema jina.
Huyu ni rais.
Why is it not the national headquarters? It is because our leaders ambao wamekuwa hapo mbele have created a membrane ambayo kiti ikikuja hapa members ya bunge la mwananchi Jeevanjee haifiki wanabunge.
Na wache ukabila.
They just wanashikilia zile imetokea hapo, wanapeleka makwao, ati mtu ananunua gari, ananunua shamba, sijui anasomesha nani. Na hapa tuko na vijana ambao wamemaliza form 4, wanahitaji kuenda mambo za driving school, wanahitaji kulearn their skills, wanahitaji kukuwa na vitu mingi hapa.
We rais anaongea. Nini mkuwe na heshima. Rais anaongea mnapiga kelele.
Lakini that only can happen if together we become united, we have the right leadership so that we can connect these members of Bunge la Mwananchi to the right opportunities. So niwaambie ya mwisho members, tusitishwe na mtu yoyote.
Yes, rais.
Yule mtu yoyote ambaye anajaribu kutisha watu hapa, ati anataka usijui kukaribisha mgeni yupi hapa, tunataka kumwambia Mr.
Yes, rais.
Oburu Odinga, because ameambiwa kuwa atakuja hapa, hatuwezi, tunataka kumwambia anakaribishwa, but ajue kuwa after 30th we will have the right leadership of Bunge la Mwananchi.
Yes.
Yule ambaye anakudanganya hapa, yule ambaye anakudanganya ati atakuleta hapa after 30th, that is not a leader of Bunge la Mwananchi.
Yes, rais.
And members, wacha nimalizie nikisema may God bless you na wanabunge, let's have unity because unity inatupeleka mbali as a group.
Rais wa bunge.
Mambo za ethnic balkanization, sijui huyu ni kabila hii, hii ni kabila hii, that must stop.
Yes.
Hiyo nasema that must stop.
Wacha ukabila.
Mambo za ukabila lazima ishe. And we must demonstrate starting here Bunge la Mwananchi. So thank you and may God bless you.
Candidate wa vijana. Candidate.